Furaha iliyoje kwa mtu ambaye anajiita Mkenya. Hatimaye Zakayo alishuka mtini alikokuwa. Pale alipokuwa alishuka na kila mtu akawa ako na furaha. Hivyo basi kile kikosi maalum ambacho kilikuwa kinajiita Gen Z kiliweza kushangiliwa na kikaonekana kambe kama hao ndio mamorio ama hao ndio majasiri wa nchi na hao ndio wameweza kumfanya Zakayo ashuke. Sasa kuna vitu hapa kati ambavyo vimejitokeza ambao sasa tutabidi tuviangazie sisi kama sisi kwa pamoja. Jambo la kwanza tujue ya kwamba yule mwanachini wa rais alijitokeza wazi na kusema ya kwamba rais alikuwa hajui vile vitu ambavyo vina happen kwenye ground. Yaani yule mwananchi wa kawaida, yale maisha ambayo alikuwa anapitia rais alikuwa hajui. Na tunavyojua rais ni mtu ambaye anafaa alinde kila mtu Kenya nzima, na Kenya ni kubwa mazee. Kenya ni kubwa na lazima kuwe kuna watu ambao wamewekwa special waweze kumpa taarifa direct rais. Sasa watu hao ambao walikuwa wanafaa wampe rais ujumbe wa direct kutoka kule mashinani kule chini, ndio tulikuwa tunasema wanafail kwa sababu hawamfikishii rais ujumbe mwafaka kule ground tunavyosema. So rais baada ya kuona picha na mavideo na information, reality information from the ground kule grass kule tunasema kule chini mashinani, akaamua akasema bana, liwe liwalo bana, hii bill itaumiza mwananchi, kwa hivyo sitaisaini mimi, kwa hivyo hii sheria haitakuwepo tena. Gen Z akasema kilio chetu kimesikizwa. Sasa kelele inakuja hapa tena, matatizo inakuja hapa tena. Sasa tunajiuliza kama huyu rais angekataa ama kutoka ile mwanzo watu wakilalamika kwenye mitandao wakisema kwamba hicho kitu hatukitaki kwa sababu haya maisha yamekuwa magumu tayari, na sasa unataka kutujalizia maisha mengine magumu juu yake. Pale angesimama rais na kusema hichi kitu sikitaki na hichi kitu hata mkikipitisha huko bungeni mimi sitakisaini. Sidhani kama kuna watu ambao wanajiita Gen Z wangeweza kujitokeza mtandaoni ama kujitokeza kwenda fanya maharibifu ambayo yalifanyika, that is one. Na sidhani kama tungeweza kuwa na maafa ambayo tulipatana nayo kama nchi, kwa sababu yale maafa ambayo yalitangazwa kwenye vyombo vya habari ni maafa ambayo ni kidogo sana. Inaweza mpaka rais mwenyewe mtukufu alisema ni watu wanne peke yake ambao waliweza kuuliwa kwenye yale maandamano, lakini wale watu ambao kwenye ground kule Githurai wanasema ule usiku mmoja peke yake kuna watu zaidi ya 150 waliweza kuuliwa na hawatambuliki jina bala jina, kwa sababu walikuwa wanakuwa shoot tu kuisha chini, au sio? So kelele saizi zinakuja kwamba watu wanasema haikuwa hiyo bill peke yake, sasa tunakutaka wewe pia utoke State House kwa sababu tumechokana na wewe, ulitudanganya muda mrefu, na sasa it's your time to pack and go. So imekuwa kesi, imekuwa vurugu, imekuwa sasa kambe kama it's all over the world. Sasa people wana attack rais na kumwambia bana, umefeli wa Kenya, kwa sababu hata ile bill ambayo unasema itaendelea kukaa, hiyo yenyewe tayari ilikuwa inanyanyasa Wakenya, na Wakenya maisha ilikuwa ni magumu na wanatumia ile bill ambayo ilikuwa ni ya zamani. Sasa vipi sasa hii ulikuwa unataka kuweka bill ingine ama ulikuwa unataka kuweka taxes nyingine, ushuru mwingine uzidi kuumiza mwananchi wa chini? Alafu ujue huyu ni yule rais ambaye aliingia kwenye madaraka kupitia msemo wa kusema ya kwamba yeye ni rais wa mwananchi wa chini, ama yeye ni rais wa mwananchi ambaye anajitafuta kama mama mboga, kama bodaboda, kama mtu ambaye yani yeye ujasiriamali wake ni wa chini in a way that atakuwa rais wa wanyonge ama atakuwa rais ya wale ambao hawajiwezi. Lakini sasa alipoingia kwenye kiti, ghafla bin vu, speech yake ya kwanza, watu walianza kujiuliza kwamba huyu je, atakuwa yule rais ambaye tunamtarajia ama atakuwa yule rais ambaye tulimpiga kura? Watu wengi sana walitamani Rais Ruto asimame juu na aseme ya kwamba ushuru bana, hata ule ambao ulikuwa wa zamani sasa hii nitaupunguza, ili watu waweze kuishi maisha ambayo yatakuwa maisha ya afadhali, hata kama maisha hayatarudi chini kabisa kawaida, lakini at least mtu awe ako na uwezo wa kupata daily bread. Kwa sababu gani? Amini usiamini mazee, kuanzia saa hii tunavyoongea, saa hii tunavyosema, kuna mtu labda ampeza jana kula chakula chake mpaka saa hii hajakula. Yaani kuna watu ambao, kuna family ambayo ikipata leo haijui kesho atakula nini, na wakipata kesho wanasema afadhali tumepata leo, kesho hatujui tutakula nini. Zipo hizo family, lakini sasa ni ngumu uzi-identify ama ni ngumu uzijue, kwa sababu wewe unapata cha mdomoni. Ukishapata cha mdomoni, wao hutaki kufikiria yule ambaye hajapata. Na hivyo ndo Kenya iko, ambapo tunasema mwenye nacho ako nacho na asiyekuwa nacho hana. Sasa Kenya sasa imekuwa nchi ambayo Mtu akipata kile kidogo chake yakitia mfukoni na hataki mwenzake afanye nini, aweze kupata. Yule mwananchi wa rais ambaye ni Rigathi Gachagua alijitokeza jana kwa Mombasa akihutubia wananchi ndani ya Mombasa 001 na kusema ya kwamba wale watu wanamzunguka ama wale watu wanamzunguka Rais Ruto ndo watu ambao wanafaa kukashifiwa na hao ndo watu wabaya zaidi kuliko hata huyo Rais Ruto mwenyewe, na akawataja kwa majina, na mmoja alisema ni Noordin Haji, na akasema kwamba huyo jamaa bana anafaa kuresign kutoka kwenye kiti chake kwa sababu hakuna kitu cha muhimu ambacho yafanya. Na Noordin Haji naye pia akaja baadaye akaja akasema, wewe mwananchi, wewe mwanachini wa Rais Rigathi Gachagua, wewe pia tunakungoja utoke hapo kwenye urais ama hapo kwenye chini wana rais, tukuregeshe kotini kwa sababu una kesi zako nyingi sana ambazo tulizitoa kwa sababu wewe ni mwanachini wa rais. So hiyo inaonyesha wazi kabisa ile serikali ambayo iko Kenya haiko imara, ni serikali ambayo ni ya uhalifu na ni serikali ambayo inatumia njia ya mlango wa nyuma kufanya nini? Kurule Kenya kimabavu. Hivyo ndo nitaweza kusema. Kwa sababu gani? Ukiangalia cases nyingi sana Kenya mpaka sasa hii zimeweza kutolewa, cases ambazo zilikuwa zinashughulisha ama cases ambazo zilikuwa zinawahusu watu ambao wako kwenye serikali ambao walikuwa wanadaiwa mamilioni, mabilioni, matrilioni ya hela ndefu ndefu, lakini baada tu rais kuapishwa, hata miezi 3 haikuisha, kesi zikaanza kudropiwa. Utasikia sasa kesi ya mtu fulani imedropiwa, kesi ya mtu fulani imedropiwa, kesi ambayo mtu alikuwa amezuiliwa billions of money ama trillions of money, unasikia kesi yake imeachiliwa na ile banki yake ambayo ilikuwa imekuwa freezed imeachiliwa, sasa anaweza tumia pesa yake halali vizuri. Alafu kule mtaani mtu ameiba kuku, mtu ameiba box moja ya maziwa, mtu ameiba kitu kidogo ambacho kina gharama labda 500, 300, anachukuliwa anapelekwa kotini, anafungwa miaka 8. Mpaka sasa hivi watu hawajajua Mackenzie yuko wapi. Mackenzie ambaye aliua zaidi ya watu 3,000, watu ambao walikuwa anawadanganya kwa kutumia akili yake kuwadanganya ili wamchukulie kambe kama yeye ni prophet aliyeletwa na Mwenyezi Mungu, na kuambia kwamba wasifunge mpaka pale watakapopatana na mauti wao, ili wakishafariki waweze kukutana na Mwenyezi Mungu, Yesu anavyosema yeye mwenyewe. Na ilikuwa ni kuwadanganya ama kuwalaghai ili akamilishe ajenda zake alizokuwa nazo. Na watu wengi walikuja wakasema kwamba huyu jamaa bana yuko na serikali bampa tu bampa hivi, ndio maana alikuwa yapata hiyo protection yote ambayo alikuwa akifanya hiyo kazi kwa muda sana, na baadhi ya watu kidogo ambao walikuwa wanamjua waliweza kunyamazishwa chini na serikali. Na sasa tunavyoona kesi yake imefifia na hakuna kitu ambacho imefanyiwa, na sasa Mackenzie yuko mtaani ana roll out pia, hakuna mtu yote ambaye yuongelelea, na hakuna hata mtu amesimama akasema Mackenzie yuko wapi, kwa sababu jela hayuko, mtaani haonekani, kwenye koti haonekani, kwenye seli hayuko pia. Yuko wapi? Hilo ndio swali kubwa, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anaonekana akitembea na watu wa serikali bumper to bumper. So hivyo ndo kuko Kenya na hivyo ndo kunaendelea Kenya. So kwa sasa tunavyoongea, watu wanataka kujitokeza tena, na sasa ule mswada ambao ulikuwa huko ulikuwa ni kufanya nini? To reject the finance bill 2024. Sasa hii wanasema to reject the president from nini getting into State House. Sasa wanasema we gonna occupy the State House, ili State House tuichukue wenyewe, na rais afanye nini? Rais aweze kutoka kwenye State House, atuachie nchi yetu, kwa sababu visanga vingi vilifanyika ile siku ya maandamano. Tulipata na watu ambao walienda mpaka kwenye bunge la wajumbe wa Kenya na kuweza kulitia moto, wengine wakienda choma zile nyumba za wale wabunge ambao walikuwa na vote yes, wengine wakashika baadhi ya mapolisi ambao walikuwa wanapiga watu na kuwaua. Yani vitu vingi vilifanyika. Wabunge wenyewe nakumbuka walibidi wengine watoroshwe na ambulance. Kwa sababu gani? Wananchi walikuwa wamevamia lile bunge, na hichi kitu kwa hakijatokea miaka nenda miaka rudi, ilikuwa ni kitu ambacho hakijatokea. Alafu kesho yake hasira zaidi, rais akaja na akawaita wale watu ni wahalifu, baada ya kuwa aelewa kwamba wale ni wananchi wanapigania haki zao, akawaita wahalifu. Ndio pale ikawa kesi sasa inazidi kuwa kubwa. Kwa sababu gani? Watu wanasikia uchungu, sisi tunafanya hivi tupate haki yetu, alafu rais anajitokeza anatuita sisi wahalifu. So guys, kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea Kenya, fuatilia, nitakujuza. It's 1 2 3. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video. See you.